Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na kundi la watu la mua Chui Milia nchini India, mwanaharakati Agatha Atuhaire aliyekuwa akishikiliwa Tanzania achiliwa, Marekani yasema Sudan ilitumia silaha za kemikali katika vita huku ikiweka vikwazo vipya. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ashutumu Starmer kwa kuwa upande wa Hamas. Bunge la Seneti DRC laondoa kinga ya kutoshtakiwa ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila. Trump yakizuia chuo kikuu cha Harvard kusajili wanafunzi wa kimataifa. Kufuatia mkutano wa Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, na Donald Trump wa Marekani katika ikulu ya White House, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anataka kuimarisha uhusiano wa kirafiki na Marekani. Na katika kipenga cha michezo, nani atakuwa wa kwanza kuweka historia ya kubeba mwali mpya wa ligi ya mabingwa Afrika? Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo, Isihaka Mchinjita amekamatwa na jeshi la polisi nchini humo baada ya kutembelea mradi wa mwendokasi ili kuangalia kero za mradi huo. Kwa mjibu wa gazeti la Wananchi, taarifa ya kukamatwa kwa kiongozi huyo imetolewa na Abdalla Hamis ambaye ni ofisa wa habari wa chama hicho leo Mei 23. Abdalla amesema baadhi ya viongozi waliojitambulisha ni wafanyakazi wa mradi wa mwendokasi walimfanyia fujo kiongozi huyo wakitaka asipokee malalamiko ya wananchi katika kituo cha Kimara. Mradi wa mabasi ya mwendokasi katika jiji kuu la Dar es Salaam ambao ulianza tangu mwaka 2016 umekuwa ukikumbwa na changamoto za mara kwa mara za uwepo wa abiria wengi katika vituo huku ukionekana kuwepo kwa uhaba wa mabasi. Jeshi la polisi Tanzania bado halijatoa taarifa rasmi ya sababu za kukamatwa kwa kiongozi huyo. Chui Milia wa Bengal ameuawa kukatwakatwa na kundi la watu katika jimbo la Assam kaskazini mashariki mwa India, afisa wa misitu amesema. Wakazi wenye hasira kutoka kijiji kimoja katika wilaya ya Golaghat wameripotiwa kuchukua hatua hiyo kwa sababu simba marara huyo alikuwa ameua mifugo katika eneo hilo na kuwa tishio kwa maisha yao. Idara ya misitu ya serikali imefungua kesi. Matukio ya mzozo kati ya binadamu na wanyama si mapya katika eneo la Assam. Haya ni mauaji ya tatu ya chui Milia ambayo yameripotiwa mwaka huu. Afisa mkuu wa misitu Gunadip Das aliambia gazeti la Times of India kwamba chui Milia huyo alikufa kutokana na majeraha makubwa na wala sio risasi. Mzoga huo ulipatikana baadaye mbele ya hakimu, ripoti zinasema. Bwana Das aliambia gazeti moja la ndani kuwa takribani watu 1000 walikuwa wamekusanyika kumuua chui milia na kwamba baadhi yao walimshambulia kwa mapanga. Aliongeza kuwa mzoga wa simba Marara ulipelekwa kufanyia uchunguzi. Takwimu za hivi punde za idara ya misitu ya Assam zinaonyesha idadi ya chui milia katika jimbo hilo imeongezeka kutoka 70 tu mnamo mwaka 2006 hadi 190 mnamo mwaka 2019 kwa sababu ya juhudi mbalimbali za uhifadhi. Hata hivyo, matukio ya chui milia kuuawa kutokana na migogoro na wanakijiji mara nyingi imeripotiwa kwenye vyombo vya habari. Chui ni wanyama wanaolindwa chini ya sheria ya ulinzi wa wanyamapori ya India ya mwaka 1972 ambayo inakataza ujangili, uwindaji na biashara ya sehemu za mwili wa chui milia. Mwanaharakati Agather Atuhaire ambaye alikuwa anashikiliwa nchini Tanzania amepatikana akiwa ametupwa karibu na mpaka wa Mutukula wa Uganda usiku, familia yake na marafiki zake wamesema. Mwanaharakati Agather Atuhaire wa Uganda alizuiliwa nchini Tanzania pamoja na mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi mapema wiki hii. Wanaharakati hao walikuwa wameenda kuhudhuria kesi ya kiongozi wa Chadema Tundu Lissu. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wiki hii alitoa onyo kali kwa wanaharakati kutoka nchi jirani kuacha kuingilia masuala ya ndani ya taifa la Tanzania. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa toleo jipya la sera ya mambo nje ya mwaka 2001 toleo la mwaka 2024, Rais Samia alisema kuna mwenendo ulioibuka wa baadhi ya wanaharakati kuvuka mipaka na kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Kauli hiyo aliitoa siku moja baada ya wakili mashuhuri wa Kenya na aliyekuwa waziri wa sheria Martha Karua pamoja na jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga kuzuiwa kuingia nchini Tanzania. Marekani itaiwekea Sudan vikwazo vipya baada ya kubaini kuwa ilitumia silaha za kemikali mwaka jana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea dhidi ya wanajeshi wa Rapid Support Forces RSF, Wizara ya Mambo ya Nje imesema. Usafirishaji wa bidhaa wa Marekani kwa nchi hiyo utawekwewa vikwazo na vikomo vya kukopa fedha kuwekwa kuanzia tarehe 6 Juni, taarifa kutoka kwa msemaji Tammy Bruce imeeleza. Wanajeshi wa Sudan na kundi la wanamgambo RSF hapo awali walishutumiwa kwa uhalifu wa kivita wakati wa vita. Zaidi ya watu 150,000 wameuawa wakati wa mzozo huo ambao ulianza miaka miwili iliyopita wakati jeshi la Sudan na RSF walipoanza mapambano makali ya kuwania madaraka. Katika miezi ya hivi karibuni, jeshi la Sudan limeuteka tena mji mkuu wa Khartoum, lakini mapigano yanaendelea kwingineko. Hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa kuhusu silaha za kemikali ambazo Marekani imesema ilizipata, lakini gazeti la New York Times limeripoti mwezi Januari kwamba Sudan ilitumia gesi ya klorini mara mbili ambayo husababisha aina mbalimbali ya madhara ya hata kifo. Karibu katika kila nchi duniani ikiwa ni pamoja na Sudan zimeukubali mkataba wa CWC mbali na Misri, Korea Kaskazini na Sudan Kusini. Kulingana na chama cha kudhibiti silaha, shirika la wanachama lisiloegemea upande wowote lenye makao yake makuu nchini Marekani. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema Sir Keir Starmer na viongozi wengine wamesema wanataka Hamas ibaki madarakani. Pia aliwashutumu viongozi wa Uingereza, Ufaransa na Kanada kwa kushirikiana na wauaji wengi, wabakaji, wauaji wa watoto na watekaji nyara. Katika video iliyowekwa kwenye mtandao wa X akizungumzia shambulio la Alhamisi dhidi ya wafanyakazi wa ubalozi wa Israeli huko Washington DC, Netanyahu amesema Sir Emmanuel Macron na Mark Carney walitaka Israeli kukubali kwamba jeshi la Hamas la uuaji wa umati litanusurika. Downing Street imekataa kutoa maoni moja kwa moja juu ya matamshi ya Netanyahu, lakini ilionyesha chapisho la Sir Keir la kulaani shambulio la Washington kwenye mtandao wa X. Bunge la Seneti la DRC limeondoa kinga aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila na kumtengenezea njia ya kufunguliwa mashtaka. Kabila ambaye pia ni seneta wa maisha anatuhumiwa kwa uhaini, uhalifu wa kivita na kuunga mkono kundi la waasi la M23 ambalo liliteka mji mikubwa mashariki mwa Kongo mapema mwaka huu. Kwa ujumla maseneta 88 walipiga kura ya kuunga mkono kushitakiwa kwake. Ni watano pekee waliopiga kura dhidi yake, huku kura nyingine tatu zikibatilishwa. Joseph Kabila ambaye aliondoka nchini DRC mwaka 2023 kufuatia hakufika mbele ya seneti kujitetea kabla ya kura yenyewe kupigwa. Anakuwa mkuu wa kwanza wa zamani wa nchi hiyo kushtakiwa kwa uhaini, uhalifu wa kivita na mashtaka yanayohusiana na hayo.
Inamtuhumu kuwaunga mkono waasi wa M23. Maseneta 88 waliunga mkono hoja hiyo huku watano wakipinga kura ya hapana, hatua ambayo inafungua mlango kwa serikali kumfungulia mashtaka Kabila mwenye umri wa miaka 53. Wakati wa mjadala wa kupiga kura, Kabila ambaye ni seneta wa maisha hakuwepo kwenye vikao hivyo na sasa anaweza kufunguliwa mashtaka ya uhaini kwa madai ya kuhusika kwenye visa vya ukiukaji wa haki za binadamu. Kabila amekuwa nje ya DRC tangu uchaguzi wa mwaka 2023 na haifahamiki yuko wapi. Seneti linaagiza kufutiwa kinga dhidi ya Joseph Kabila. Jean Michel Sama Lukonde, spika wa bunge, alisema baada ya zoezi la upigaji kura. Hatua hii inakuja baada ya bunge la Senate kuunda tume maalum kuamua hatma ya Kabila, na siku ya Alhamisi iliwasilisha ripoti ya kuunga mkono hoja ya kuondolewa kinga. Chama cha Kabila cha PPRD ambacho kimezuiwa kuendelea na shughuli za kisiasa nchini humo kinalaani hatua hiyo ya maseneta, huku Ferdinand Kambere, msemaji wa chama hicho, akisema bunge la seneti halina mamlaka ya kumwondoa kinga kiongozi huyo wa zamani.
Jijini Mombasa nchini Kenya, kero la plastiki, mabaki ya vyakula na mimea sasa imegeuzwa kuwa fursa ya kiuchumi na kusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Panga, eneo la Kisauni, ndio sehemu Peter Mchombo, mwenyekiti wa shirika la kiraia la kuhifadhi Mto Panga, na wenzake wanakobadilisha mabaki hayo kuwa mbolea asilia ya kunyunyiza.
Tumeweza kuangalia kuna zile zinaitwa citrus peel. Citrus peel ni zile maganda za machungwa na zile maganda za limao ama ndimu. Tumeweza kuziclassify kwa kategori moja, ambapo hizo tunazichukua na tunazipitisha kwa process inaitwa bioenzyme. So tunazichukua tunaziweka kwenye drum. Tunachukua kitu kama molasses tunazingiza pale ndani, tunaweza kuzichanganya pamoja, tunakuja tunazifunika na tunachukua, tuna kitu inaitwa mother culture. Mother culture imebeba biodecomposer na pia imebeba jaggery, na tukizichukua tukizichanganya tunaziweka pale kwa muda wa wiki 3. Baada ya watu kukula chungwa huwa wanatupa. Sisi tukichukua, mkitupa sisi tunaokota, tunaenda kuifanya kitu ambacho ni cha dhamana.
Changamoto hizi ziliwachochea kuja na mbinu ya ubunifu inayoungwa mkono na utafiti uliofanywa na Mahindra Irani.
Organic waste generally basically put in naweka ndani ya landfill na kuna kazi nafanya. Sasa kama natumia hiyo organic waste kutengeneza what you call sabuni ya jumbani au shampoo au face wash, body wash, floor cleaning and so on, watu wote ile inatakiwa kutumia kitu kila siku napata kwa bei rahisi sana. Kwa kutumia chemicals it's more harmful kwa nini kuweka ndani ya sewerage, alafu na kuenda kubaharini na haribu kila kitu ndani ya baharini.
Ni mchakato unaochukua takribani mwezi mmoja, kama anavyoeleza Charles Vuko anayeongoza kitengo cha ubunifu wa shirika hili.
So tumefanya research, tunasaidiana na wanajamii, na sasa hivi pale tumefikia, nataka nionyeshe ile process vile tunafanya ili kuweza kutengeneza fertilizer ama kutengeneza hiyo shampoo na sabuni. So naomba nionyeshe. So kuna ile first step ambayo tunaanza. Hii ni beseni hapa. Hii beseni tumeweka maji. Hii ni lita 2.5. So ni process kidogo nataka nionyeshe. Hii maji lita 2.5, tunachukua molasses 1 liter tunaweka kwa hii beseni.
Na ndio hii inafanya hivi, naweka hii ni molasses, hiyo ni first step. Naweka hiyo. Hii tunatengeneza fertilizer na the same same hiyo ndo tunatengeneza shampoo na tunatengeneza sabuni ya kuoshea kama ni bathroom, kuoshea floor kwa room yako. Yeah. So hii tunatengeneza pineapple, yeah. So nikishakoroga hivyo, okay, nimemaliza. Then after kumaliza kukoroga, nitaweka hii mwiko, then nachukua hii ni pineapple ambayo ni ya waste, nachukua na nachanganya hapa kwa hii molasses na maji. Tushamaliza hii, tunachanganya hii sukari nguru, tunaweka hapa. Unaona tukishaweka hapa ndani ndo tunakoroga. So hiyo tutakorogea kwa drum kwa sababu mpaka tuiponde, then kuna hiyo miti miti hiyo waste inakuwa tunatoa inabakia hii peke yake. Tunarudi kuna hii drum ambayo iko empty, iko na maji. Tunachukua tunaweka hapa ndani. So tumeweka yote hapa ndani. Yeah. Tumaliza then tunakorogea.
Mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu, wawakilishi mbalimbali walikutana Geneva, Uswizi, kujadili namna ya kuzuia kemikali za sumu. Wenyeji wa Mtopanga wanaamini ubunifu huu ni mojawapo ya suluhu.
Boniface Mwangi aliyeachiwa siku ya Alhamisi anapokea matibabu jiji kuu la Nairobi. Taarifa zinasema kuwa Boniface aliachiliwa kwenye eneo la Horohoro, mpaka wa Tanzania na Kenya. Mwanaharakati huyo amesema aliteswa, kupigwa na kujeruhiwa alipokuwa mikononi mwa maafisa wa usalama nchini Tanzania.
Kurejea nyumbani. Nimepitia siku 4 ngumu na zenye giza.
Very 4 dark days. I have been tortured very badly.
Nimeumizwa sana na siwezi hata kutembea, ila bado namuwaza Agatha kwa sababu walitutesa pamoja na walitufanyia mambo mabaya sana.
I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe.
Natumai Agatha yuko salama popote alipo na afahamu kwamba tunamuombea.
So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety.
Asanteni kwa kila mmoja aliyezungumza na kusimama nasi.
And thank you to everyone who spoke, who stood with us.
Umoja wenu haukuwa bure.
The solidarity wasn't in vain.
Serikali ya Afrika Kusini imesema ziara ya Ramaphosa imekuwa na mafanikio makubwa licha ya kufanyika katika kipindi ambacho uhusiano na nchi hizo mbili umetikisika kutokana na madai ya Marekani kuwa Afrika Kusini inatelekeza mauaji ya kiholela dhidi ya wazungu ambao pia ni raia wa nchi hiyo. Kabla ya ziara ya Ramaphosa, Marekani ilikuwa imetoa hifadhi ya wazungu wapatao 50 maarufu kama Afrikaners kwa madai ya kunyanyaswa. Aidha, balozi wa Afrika Kusini nchini Marekani alikuwa amefukuzwa kutoka Washington mwezi Januari na kuwekewa vikwazo vya kibiashara ikiwemo kuongeza ushuru wa asilimia 31 kwa bidhaa zinazotoka katika taifa hilo la Afrika.
President Trump and I also agreed to meet soon.
Afrika Kusini na Marekani zimekuwa katika mvutano tangu Pretoria ilipopitisha sheria ya umiliki wa mali mnamo Januari 2025.
Sheria hiyo inalenga kurekebisha sheria ya miaka mingi isiyo ya haki kuhusu umiliki wa ardhi kwa kuruhusu serikali kutaifisha ardhi kwa manufaa ya umma, ikiwa ni pamoja na makazi na miundombinu, endapo itaonekana kuwa ni kwa maslahi ya umma. Wamiliki wa ardhi wana wasiwasi mkubwa kuhusu sheria hiyo ambayo tayari imewagawanya raia wa Afrika Kusini. Swali kuu likisalia kuwa je, sheria ya kutaifisha mali italeta ustawi wa kweli nchini humo? Baadhi ya watu, hasa wale wa mrengo wa kushoto kisiasa, wanaamini kuwa sheria hiyo haijachukua hatua za kutosha. Hata hivyo, serikali ya zamani ya African National Congress ANC imekosolewa kwa kushindwa kutumia kwa ufanisi ardhi ambayo tayari imetaifishwa na kwa kushindwa kuwezesha wakulima weusi kupata ardhi. Vikwazo vingine kama vile upatikanaji wa fedha vimezuia kilimo. Hatimaye, umiliki wa mali binafsi unaolindwa kwa sheria unaonekana kwa upana kuwa msingi wa mafanikio ya jamii yenye mitazamo tofauti na ya ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo, kwa kuzingatia hoja hizo, je, mageuzi ya ardhi ya Afrika Kusini yanaweza kuleta ustawi zaidi?
Ni swala la kufuatilia kwa makini na tuone ni lipi ambalo litajitokeza hapo. Chama tawala nchini Nigeria cha APC kimempitisha Rais Bola Tinubu kugombea tena uongozi wa nchi hiyo katika uchaguzi unaotegemewa kufanyika mapema mwaka 27. Tinubu mwenye umri wa miaka 73 aliingia madarakani baada ya kushinda uchaguzi wa urais uliofanyika Februari mwaka 23, huku wapinzani wake wakipinga matokeo hayo mahakamani. Katika kikao chake kilichofanyika jijini Abuja, chama cha APC kimesema kuwa kilikoshwa na mageuzi yaliyofanywa na Tinubu, hususan baada ya kuinua uchumi wa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Rais wa mpito wa Burkinabe Kapteni Ibrahim Traore ni kiongozi aliyevutia watu wengi barani Afrika na kwingineko. Anapendwa sana na vijana wanaomuona kama kiongozi wa kuleta mapinduzi. Haya hapa ni matano kumuhusu kiongozi huyo katika makala ya Je, Wajua? Kapteni Ibrahim Traore ndiye rais wa nchi mwenye umri mdogo zaidi duniani. Alizaliwa Machi 14 mwaka wa 88. Ni mdogo hata kuliko rais wa Ecuador Daniel Noboa, rais wa pili mwenye umri mdogo zaidi duniani kwa takribani miezi mitatu na nusu wa umri na umri wa miaka 55, kuliko rais wa Kamerun Paul Biya, rais wa nchi mwenye umri wa miaka 92. Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka 2009 na kupanda ngazi hadi kuwa kapteni mwaka wa 2020. Alikuwa sehemu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini Mali na baadaye alipigana dhidi ya waasi nchini mwake na hivyo kupata sifa. Kiongozi huyo alichukua mamlaka kupitia mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2022 Septemba na kupindua Kanali Paul Henri Damiba. Safari ya kwanza ya nje ya Traore kama mkuu wa nchi ilikuwa Mali, ambako alikutana na kiongozi wa kijeshi ya Kanali Assimi Goita mnamo mwaka 2022 Novemba 2. Mali na Niger na sasa ni washirika wa karibu wa Burkina Faso, na watatu hao tangu wakati huo wameunda kambi inayojulikana kama Muungano wa Mataifa ya Sahel AES baada ya kujitenga kutoka ECOWAS. Safari zake za nje Nchi pekee ya Kiafrika ambayo Traore ametembelea nje ya nchi ni Ghana, ambapo alihudhuria kuapishwa kwa Rais John Mahama mnamo Januari 7 mwaka huu. Nje ya Afrika ametembelea nchi ya Urusi. Wakati wakuu wa wengi wa nchi mara nyingi huonekana na wenzi wao na watoto hadharani, kwa Traore mwenye umri wa miaka 37 suala la mke au watoto linabaki kuwa la faragha.
Imegeuka kuwa mfano wa nchi zinazojaribu kujinasua kutoka kwa ushawishi wa kimagharibi. Ikiongozwa kijeshi, taifa hilo limeahirisha uchaguzi, limekata ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa na limejiunga na muungano wa nchi za Sahel sambamba na Mali na Niger. Wakati mataifa ya magharibi yanashutumu mienendo hiyo, wengi barani Afrika wanaona haya kama hatua za kujikomboa kutoka kwa mifumo ya utegemezi iliyorithiwa kutoka kwa ukoloni. Kwa upande wa Marekani, kauli ya Langley inaonyesha hofu ya kupoteza ushawishi barani Afrika. AFRICOM imekuwa chombo cha Marekani kudhibiti maeneo yenye umuhimu wa kiusalama na kiuchumi, ikijaribu kushindana na ushawishi wa China na Urusi. Hata hivyo, mtazamo wake mara nyingi umekuwa ukionekana kama wa mabavu au wa kizamani, ambapo mahitaji ya usalama ya Marekani hupewa kipaumbele kuliko haki ya mataifa ya Afrika kujiongoza. Lakini wakati Marekani ikiendelea kutoa wito wa demokrasia, mashaka yanaibuka kuhusu uwezo wake wa kuhimiza maadili hayo nje ya mipaka yake, ilhali yenyewe inapambana na mgawanyiko wa ndani, ubaguzi wa rangi na kuporomoka kwa imani ya raia katika taasisi zake. Hali hii inafanya baadhi ya watu kuhoji iwapo je, ni kweli Traore ni tishio la kimataifa au huu ni mwendelezo wa falsafa maarufu ya Marekani ya kama si rafiki yangu basi ni adui yangu.
Ni swala la muda. Yapo basi tunaungana nasi, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo habari kuu ni kwamba mtetezi wa haki za binadamu kutoka Uganda Agather Atuhaire, ambaye alikamatwa na kushikiliwa bila mawasiliano nchini Tanzania baada ya kujaribu kuhudhuria kesi ya uhaini ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, amepatikana kwenye mpaka wa Uganda akiwa na dalili za kuteswa. Rais Cyril Ramaphosa aliyekabiliana na Donald Trump kuhusu madai ya uongo kwa wakulima wazungu. Licha ya tofauti zao, kikao kilitawaliwa na amani kutokana na utulivu wa Ramaphosa na ujumbe wake ulioambatana nao katika kujibu hoja za Trump. Kufuatia mkutano wa Donald Trump katika ikulu ya White House na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, anataka kuimarishwa kwa uhusiano wa kirafiki na Marekani. Na kwingineko, mji mdogo wa Landerneau huko Ufaransa umewekwa rekodi ya dunia kwa kukusanya watu wengi zaidi waliovaa mavazi ya Smurf. Zaidi ya watu 3,076 walijipaka rangi ya bluu, kuvaa kofia nyeupe na kuimba nyimbo za furaha. Smurf ni wahusika wa katuni maarufu, viumbe wadogo wa bluu wanaoishi msituni waliobuniwa na mchoraji kutoka Ubelgiji. Wanafanana na binadamu wadogo, lakini ni wa kubuni na wanapendwa sana na watoto duniani kote kupitia filamu, michezo na vinyago. London ilikuwa ni inawania rekodi hiyo tangu zamani, ikijaribu kuipiku rekodi ya mwaka 2019 mji mmoja wa Ujerumani uliokusanya smafa 2762. Moja kwa moja napokea maoni yako ambayo namna hiyo umeweza kuyanakili kupitia njia tofauti. Asante sana kutufuatilia kutokea mpakani pale Isibania. Anaitwa Franco Kisanga anasema 2 in 1 border pale maeneo ya Isibania, kuendelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Asante sana na karibu. Justin sema amefikishwa kwenye nchi yake salama bila kutoa hata nauli. Alafu RFA mnasema ametupwa. Justin pale Vijona anasema karibuni tena Tanzania, huku hatupigi kelele, ni mwizi anakimbizwa kimya kimya tu, kelele atapiga mwenyewe. Justin John anasema Tanzania huwa wapigi kelele. Lumwachi Willy anasema hakuna mto karibu na angetupwa ndani, ndio iwe funzo kwa wengine kuingilia mambo ya watu. Lumwachi Willy anazungumza hivyo, Kakamega huyo. Abdalla Naji Dula pale hivi walitaka kupima urefu wa kina cha maji kwa kutumia miguu yao, sasa wamezama, ila kwa kuwa sisi si waungwana tumewaokoa na kuwapa escort hadi mpakani kwao. Next time muwe na adabu, huo uchizi wenu huko kwenu, sio Tanzania. Abu anasema waliwasindikiza tu. Bori Kiemba pale hivi, pole sana madam na karibu tena Tanzania, ila hakikisha unatetea zaidi demokrasia ya Uganda katika harakati zako, na Museveni anatoka madarakani. That will be a good cause to struggle for kuliko kustruggle kwa watu wa Tanzania. Shughulika kwanza na nyumbani. Nyumbani ikikaa sawa, basi njoo Tanzania. Bori Kiemba pale anazungumzia. Shakila pale Viimba, kwani ulimto aliye kuwa anatupia wazee kipindi cha Idi Amin ulienda wapi? Mngezamisha huko huko ndo umbea ukome. Ndio hali ambao inachipuka hapa msikilizaji. Ahmed pale hivi Abdullahi pale hivi, safi sana, asirudie tena. Sasa nawaomba hawa wanaharakati waende Marekani kwa Trump kumfokea, kwa sababu huyo rais wa Marekani katoa amri ya kuzuia kuandikishwa raia wageni kwenye chuo cha Harvard. Pia ni haki yao. Wapeleke wanaharakati Marekani tuone basi. Haya. Lumina Amari pale hivyo anasema wastaarabu sana, kila mmoja akupelekwa mpakani kwao wakati walianza safari pamoja kutokea Nairobi. Je, kama wenzao kuacha Alaikum si matusi, ndio maana nacheka, sitaki kusoma vinginevyo kwa sababu kuandika umeandika, nikisoma basi pia mimi ndaonekana niko kwenye mawazo yako, ndio maana nacheka. Nisije nikakosea taaluma yangu hadhi kwenye mkumbo mzima unaitwa wa media laws. Mudrik D Montana, ukiangalia sana utaona kuna kutafutana fulani hivi. Just imagine mzozo wa Congo DR, haujawahi kusikia hawa wanaojiita wanaharakati wakiongelea hilo. Njoo Uganda kwenye battle ya Bobi Wine na Kaguta, nako pale hakuna wanaharakati wanaojadili hili. Rudi kwenye battle ya Congo na Rwanda, nako hakuna wanaharakati wala matamko rasmi kuhusu hilo swala. Sasa nao tunaanza kujiuliza, kwani iwe Tanzania tu? Ina maana Tanzania ni shamba la bibi, kwamba kila anayejisikia kulima na kuvuna haruhusiwe tu? Jibu ni hapana. Wanaharakati waanze na yaliyo karibu nao before wakuja huku kuharibu hali ya hewa. Ni kweli hali ya kisiasa kwa sasa haipo sawa na hairidhishi, lakini hiyo isiwe sababu ya kuona mamlaka zilizopo nchini hazina maana na kudharauliwa. Mudrik Palevide Montana Anatoa hoja yake, kauli yake hiyo. Anasema na vile vile Viola pale Valentine Wakungu pale hivi anasema nawapata sana RFA. Asante sana, nashukuru kwamba anasema kwamba Tanzania kupotoka kiakili na alaikum si matusi, natumai katika kule kuongea kwako hoja yako namna hiyo ukianza na matusi basi mimi naiepuka sana. Jafet Mdede pale hivi haha, kiele pale hivi hele pale hivi kimempoza pale hivi kierere chake kimemponza, na ashukuru Mungu katupwa putukula. Wangemtupia mwambe pande angefikaje ukwao. Mama hataki kierere Tanzania. Jafet pale hivi Mdede pale hivi anazungumza ya kwake hayo. Maoni haya. Agatha Lois pale hivi, acha heshima nyumbani kwenu ndio ukaweke heshima nyumbani kwa jirani. Anza kwanza na nyumbani, weka heshima. Anazungumzia siasa za Uganda jinsi zilivyo katika hatua hiyo. Matthew Siliwe pale hivi kesi itatajwa tena Juni 2. Nchi jirani msikate tamaa, karibuni. Ila labda waje wazungu, ila sidhani kama watu wa EAC kuna mtu atalete pua lake kwenye nchi ya 255, yani Tanzania. Abdallah Mohamed anasema pole sana dada, ila elewa kuwa Watanzania watupendi shobo, mambo yetu tunamaliza wenyewe bila msaada kutoka popote. Wanaharakati waliopo Tanzania wanatutosha, hatuhitaji kutoka nje ya nchi yetu. Uharakati wako fanya huko kwenu Uganda, maana Museveni tokea zinizaliwe rais wa Museveni tofauti na Tanzania. Marais wote waliotawala Tanzania nimewaona kwa macho yangu. Sasa huo uharakati wako umfanyie Museveni, sio sisi. Naona usirudie tena. Nahisi umepata funzo kuwa Watanzania hatupendi michezo yenu ya kutaka kutusababishia fujo. Hey! Hey, hey. Ndio hali jamani. Hawa Mluki pale hivi anasema, Hawa Mluki anasema kwamba kama kuna kitu cha kupambania sana ni amani kwanza. Napongeza sana serikali kwenye swala hilo. Mbona sisi tu tuna wanaharakati wengi tu na huwa hawaendi kuingilia mambo ya nchi zao. Tuwe na mipaka ya kiasi katika harakati zetu. Amani ya mji au nchi inalindwa na wenye mji au nchi. Ukiangalia sana utafinywa. Ni taarifa ya habari ambapo taarifa kuu ni kwamba mwanaharakati Agatha Atuhaire aliyekuwa anashikiliwa Tanzania aachiliwa. Marekani yasema Sudan iliitumia silaha za kemikali katika vita huku ikiweka vikwazo vipya. Kutengwa na kuchekwa kulimvunja moyo na kumnyima hali ya kujiamini.